Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila umoja
Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Bwana wetu Yesu Kristo, mupate ondoleo ya dhambi zenyu,
jina lake Yesu Kristo, mupate ondoleo la zambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Takatifu,
nanyi mtapokea kipawa cha Roho Takatifu.
kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na kwa watu wote walio mbali na kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu.
Na ahadi hii ni kwa ajili yenu, watoto wenyu, na kwa watu wote walio mbali, na kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie. Amen.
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 Kwa hiyo ikiwa tumefanya jambo hili wala kazi hii, ni kwa sababu ya ruhusa tulioruhusiwa na Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
Kwa kuwa katika kitabu cha Mathayo sura yake ya 28 kistari chake cha 19, Yesu anasema, enendeni ulimwenguni mkafanye mataifa kwa wanafunzi na kuwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho. Amene. Na kwa hiyo mitume walipoanza kubatiza, wakabatiza kwa jina la Baba, na jina la Baba ni Yesu Kristo Bwana. Amene. Kwa kuwa nini natupatia hakika kujua kwamba jina la Yesu, jina la Mungu wala jina la Baba ni Yesu Kristo? Ukisoma sura yake ya 6 ya kitabu cha Mathayo na kistari chake cha 9, maandiko inasema hivi: basi salini hivi, Baba yetu uliye wapi? Mbinguni, jina lako lifanye nini? Litukuzwe. Kwa hiyo tunapoangalia Baba sio jina. Baba ikiwa sio jina, Baba anatakiwa awe na jina ambalo litatukuka. Na jina la Baba ambalo linatukuka, leo Wakristo wote wanatukuza jina la nani? La Yesu Kristo.
La Yesu Kristo.
Ikiwa jina la Yesu Kristo ndilo linalotukuka, tunapata hakika kwamba jina la Baba ni Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
Pia Paulo anasema katika kitabu cha Wakolosai sura yake ya 3 kistari cha 17, anasema kwamba kila mfanyalo kwa nini? Kwa neno au kwa nini?
Kwa tendo
Kwa tendo, fanyeni lote kwa jina la nani? La Yesu Kristo.
la Yesu Kristo.
Kwa hiyo sasa inatupatia kujua kwamba kila lenye tunaweza fanya hatuwezi lifanya kujina ingine isipokuwa kujina la nani? La Yesu Kristo.
La Yesu Kristo.
Kwa hiyo mtu yeyote mwenye anaweza pokea ubatizo, lakini ubatizo sio kwa jina la Yesu Kristo, huyo mtu anadanganyika na ile ubatizo haiko sahihi. Nadhani ni vile.
Ndio.
Sie bote tuko mashahidi. Kama mtu anagonjwa, bakianza kumwombea, bakisema hivi magonjwa toka kwa jina la Baba, ile magonjwa inaweza toka?
Hapana,
Mtu akikuwa na mashetani na anapagawa na mapepo, banaanza muombea kwa jina la Baba, ile mapepo toke, inaweza toka?
haiwezi.
Lakini watu wakiita jina la Yesu, wanapomwombea mtu kwa jina la Yesu, magonjwa inafanya nini?
Inatoka,
Wakimwombea kwa jina la Yesu, mapepo inafanya nini?
inatoka.
Kwa hiyo Biblia nasema hakuna jina tulilopewa chini ya mbingu tupasalo kuokolewa kwalo, ni jina moja la nani? La Yesu Kristo.
La Yesu Kristo.
Lakini sasa kufundisho leo la kizehebu, watu wengi wanaposema wanamwamini Yesu, wakitaka kubatizwa, baada ya hao walisema wanaamini Yesu, lakini wanawabatiza kinyume na imani waliosema wanaamini. Haleluya.
Amen.
Tuseme nini? Mwenye kubatiza kisha kuwa ndani ya maji anaulizaka mtu maswali. Je, ndugu yangu, unampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako? Ule mtu anasemaga nini?
Ndio.
Ndiyo. Lakini sasa akianza kumubatiza na mbatizae, ninakubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la nani?
Na la Roho.
Lakini wakati alimuuliza namna gani? Je, unakubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa nini?
Wa maisha.
Sasa wakati anataka kumbatiza, kwa nini ambatize sasa kwa jina la Yesu ambaye ndiye Bwana aliyemwamini? Amen.
Amen.
Ubatizo yote wakati itafanyika, lakini haifanyike kwa jina la Yesu Kristo, ile ubatizo haiko ubatizo sahihi. Haleluya.
Amen.
Sababu jina moja lenye linaweza kuokoa ni jina la nani? La Yesu Kristo.
La Yesu
Kama mtu aamini jina la Yesu Kristo hawezi pata uzima wa milele. Biblia inasema katika kitabu cha Yohana kwamba wote waliompokea aliwapatia uwezo wa kufanyika watoto wa nani?
Wa Yesu.
Wa Mungu. Kwa sababu ni wale walioliamini jina lake la pekee. Nadhani ni hivyo.
Ndio.
Kwa hiyo ndugu zangu, ikiwa maandiko yanatuonyesha kwamba Ndugu zetu ambao walitutangulia walipotamani kupokea ubatizo, walipokea ubatizo kwa jina la nani? La Yesu Kristo. Na mubibilia muzima hakuna fasi mtu alibatiziwaka kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho. Ubatizo ya jina la Baba na la Mwana na la Roho ni ubatizo ya kizehebu, ni ubatizo ya fundisho la uongo, haiko ubatizo ya maandiko. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Watu wengi sababu ya kupotea wanakamata maandiko wanaifasiri vibaya. Tuseme wakikamata kitabu cha Mathayo 28 na kistari cha 19, wanaonyesha watu, wanawaambia one kama Yesu alisemaka babatize kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho. Kwanza usome maandiko. Pale hakuna kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho. Pale kuko jina la Baba na nani?
Na Mwana.
Hapana na la Mwana. Pale kuko jina la Baba na Mwana na Roho. Hapana jina la Baba na la Mwana na la Roho. Japokuwa preske madhehebu yote ya Kiprotestanti ikitaka kubatiza na batizaka tunakubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la nani?
Na la
Na la Roho. Maandiko yenyewe haiseme babatize kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho. Maandiko yanasema babatize kwa jina la Baba. Sasa Baba haiko jina. Haleluya. Baba haiko jina. Kwa sababu Baba haiko jina, ndio maana mitume Roho wa Mungu alipowafunulia wakati walianza kubatiza, wakabatiza kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Na Biblia mzima hakuna fazi balibatizaka mtu kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho. Kwa nini? Bakikwambia tunakubatiza kwa jina la Baba, Baba jina yake nani? Haleluya.
Amen.
Na Yesu alisema baende babatize kwa jina la Baba. Hii maana Yesu alikuwa anajua mitume batajua jina la Baba. Na bakitaka kubatize natakiwa baseme sasa ule Baba jina yake. Nadhani ni vile. Kwa hiyo mtu yeyote mwenye atabatiziwa inaomba abatizwe kwa jina la Yesu Kristo, sababu Yesu Kristo ndiye Baba. Amen.
Amen.
Ushahidi wa maandiko unaonesha kwamba Yesu ni Baba. Ukisoma kitabu cha Yohana sura yake ya 14 na kistari chake cha 6 na cha 7 na cha 8 mpaka 9, maandiko yanasema kwamba Yesu akaambia wanafunzi yake, tangu sasa munaona Baba na mnamjua.
Filipo akamwambia, Bwana, tuonyeshe Baba yatutosha.
Filipo akamwambia nini? Bwana, utuonyeshe Baba yatutosha.
Yesu akamwambia, mimi nimekuwapo pamoja nanyi siku hizi zote,
Yesu akamwambia, mimi nimekuwako pamoja nanyi siku zote, wewe usinijue Filipo?
wewe usinijue. Aliyeniona amemwona Baba.
Aliyeniona mimi amemwona Baba. Simama. Ameni. Maana yake ni kusema kwamba ule Baba mwenye Yesu alisemaga babatize kwa jina lake njo yeye mwenyewe.
Amen.
Na ndio maana unakutana hakuna fasi banafunzi ya Yesu balibatizaka habakutumiaka jina la Yesu. Maandiko yote ukiisoma utakutana fasi yote kwenye mtu alibatizwa, alibatizwa kwa jina la nani? La Yesu Kristo.
La Yesu Kristo.
Sasa ukiuliza bapasteri ya kizehebu, bachungaji ya kidini, unabauliza hivi, mnabatizaga batu kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho? Wapi mtu alibatiziwaka mubibilia kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho? Banakwambia hapana, si Yesu ndio alisemaga babatize batu kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho. Yesu akusemaga babatize batu kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho. Yesu alisemaga babatize kwa jina la Baba na Mwana na nani? Na Roho. Hapana na la Mwana. Kukikuwa la Mwana maana zinakuwa jina ngapi?
Mbili.
Kukikuwa la Roho maana zinakuwa jina ngapi? Lakini ni jina moja. Mwemwe mlisomaka sarufi. Ni jina nini? Moja. La nani? La Baba. Na jina la Baba ni Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo tunaona maandiko yanavyoleta ushahidi kwamba Yesu Kristo ndio ule Baba, na kama Yesu Kristo ndio ule Baba, kila kenye tutafanya tutakifanya mjina la nani? La Yesu Kristo. Hakuna vyenye tunaweza fanya. Ninaona watu wote wakiombewa magonjwa wanaombea kwa jina la nani? La Yesu Kristo. Watu wakiombewa mapepo wanaombewa kwa jina la nani? La Yesu Kristo. Watu bakikuwa na maprobleme banakimbiliaka jina la nani? La Yesu Kristo. Na shetani alitumia ujanja sana. Alijua kwamba katika maamuzi ya kubatizwa ni pale mtu anawezaka kupana maisha yake kwa Kristo. Nadhani ni vile. Kwa hiyo wakati unabatizwa vibaya, haleluya, ukibatizwa mubaya unatoa maisha yako kwa shetani.
Tuko pamoja? Sasa inatakiwa wakati unabatizwa ukuwe na hakika ya ubatizo uliopokea. Je, inalingana na ngisi Mungu alifunulia mitume waliotutangulia? Kwa hiyo mtu yeyote mwenye hakupokea ubatizo wa kweli, kama anasikiliza mafundisho, sherti akuyapokea ubatizo mara ya pili, ubatizo wa kweli. Matendo ya Mitume sura 9 kistari chake cha 3 mpaka cha 5, tupunguzie pale. 19 ya Matendo ya Mitume
Oh, 19 kistari chake cha 3 tunasoma katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
kistari cha 3, twende mbio ndugu. Ubarikiwe.
Akauliza,
Paulo akauliza batu, basi
basi mlibatizwa kwa ubatizo gani?
usikie, bakiuliza mulibatizwa kwa ubatizo gani? Hii neno gani inamaanisha kuko maubatizo za nini? Za mingi. Ndio maana ya ile mulibatizwa kwa ubatizo gani? Twende.
Wakasema kwa ubatizo wa Yohana.
Bakasema kwa ubatizo wa Yohana.
Paulo akasema Yohana alibatiza kwa ubatizo
Paulo akasema Yohana alibatiza kwa ubatizo ya toba, akiambia watu waamini yeye mwatakuya.
ambia watu atakaye kuja nyuma yake, yani Yesu.
Twende. Yani nani?
Yesu.
Yani nani?
Yesu.
Kumbe batu banapaswa amini nani?
Yesu.
Batu banapaswa amini nani?
Yesu.
Sasa wakati batu balisikia kama bemwe banapaswa amini ni Yesu na baisaka batiziwa kinyume ya Yesu, bakafanya nini?
Walipoyasikia
Waliposikia vile, waliposikia haya, wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu Kristo.
walipoyasikia haya, wakabatizwa kwa jina
Haleluya. Kumbe fasi yote maandiko inaonesha ubatizo ilifanyika kwa jina la nani?
la Yesu.
Hapana kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho. Bakikubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho, banakubatiza ubatizo ya uongo na usitazamie uzima wa milele, sababu ondoleo ya dhambi inapatikana kwa jina la nani?
La Yesu.
Ndio maana maandiko nasema waliposikia haya wakachomwa mioyo, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Wakawaambia, tubuni mukabatizwe kwa jina la Yesu Kristo ili mupate ondoleo ya nini?
Ya dhambi.
Kumbe mtu asipobatizwa kwa jina la Yesu hana ondoleo ya nini?
Ya dhambi.
Kwa hiyo ndio maana wakabatizwa kwa jina la Yesu Kristo wakapata ondoleo ya dhambi. Na maandiko nasema ile ahadi ni kwa ajili yetu na watoto wetu na wale watakaoitwa, watu wote watakaoitwa wamjie Bwana. Haiko kwa sababu ya mitume tu, na sie benye tuko kwa hii wakati, ile ahadi ya ubatizo kwa jina la Yesu ni yetu. Mungu awabariki sana.
Amen.
Kwa hiyo tunashukuru sana ndugu zangu, nyinyi ambao mlikamata maamuzi ya kumpokea Yesu Kristo na kumwamini kama Bwana na Mwokozi wa maisha yenu. Basi maamuzi hii ni maamuzi mazuri. Biblia inasema kwamba kila neno na kila tendo tutakalolifanya tulifanye kwa jina la Yesu. Ndio maana tulikuja hapa kudhibitisha mbele ya watu. Haleluya. Si kana kwamba tunasema kukutia ndani ya maji ndio itakufanya utakasike. Hapana. Si kana kwamba kukutia ndani ya maji ndio itakufanya ukubaliwe. Hapana. Kinachotufanya tukuweke ndani ya maji ni kwa sababu andiko linatuonyesha kwamba Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe alibatizwa katika nini? Katika maji, na maandiko yanasema kwamba alibatizwa ili atimize haki yote. Kwa hiyo tunapokubatiza ni kudhihirisha mbele ya watu kwamba umepokelewa, umekuwa mwamini, umemgeukia Kristo, na ushuhuda hii ya mbele ya watu na mbele ya viumbe inaonyesha kwamba kweli umempokea Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Lakini kitu ambacho tunakuwa nacho cha msingi ni ile imani ulio nao katika Kristo Yesu Bwana. Haleluya. Kwa hiyo basi tunataka kufanya hii huduma, na kwa hiyo tutamwacha mzee tena kuomba Mungu, na kwa wote ambao wanasikiliza mafundisho. Na kama wewe uko katikati yetu hapa, hatufanyake mafundisho ya ubatizo, hapana. Amene. Wewe ukisikiliza mafundisho inakugusa, kama uko katikati yetu hapo unasema na mimi nataka nibatizwe kwa jina la Yesu Kristo, kuya tutakubatiza, sababu maandiko yanasema tubatize batu, baada ya kubabatiza tuendelee kubafundisha mafundisho ngisi Yesu alituagiza. Haleluya. Kwa hiyo kama na uko katikati yetu hapa unaona ni mzuri ubatizwe, hatuna lolote lile tunaweza kuambia kama condition, ni wewe tu kuamini na kujua kama ile unaamini njoo haki, ondoleo ya dhambi inapatikana kwa jina la Yesu Kristo. Karibu mzee kuomba Mungu.
Baba wa mbingu, tunaleta shukrani kwako Yesu Kristo kwa yote umefanya hapa.
Ndio.
Neno lako limetuautorize ya kwamba tubatize watu mjina la Yesu Kristo.
Oh, haleluya Yesu. Ameni.
Mungu wa kweli, Mungu wa haki, tunahitaji Roho Takatifu aonekane mahali hapa.
Ndio.
Kazi ambayo tutafanya Yesu, tunakubariki Yesu.
Asante Bwana.
Tawala maji ambayo tutabatizamo watu, ila kisifanyike tena lake ya kawaida, bali Yesu itakase.
Ndio.
Mungu wa kweli, Mungu wa haki, mimi nakuomba Yesu Kristo ufanye kazi pamoja nasi. Tunasukumia majini mbali, isionekane tena mahali hapa.
Kwa jina la Yesu.
Tunazilaani kwa jina la Yesu Kristo. Wote ambao watapokea ubatizo mu jina la Yesu Kristo bakubalike na wewe, uwatakase kwa hii neno Baba. Mungu wa kweli, Mungu wa haki, uwaumbe upya Yesu Kristo.
Asante. Asante Bwana.
Ongeza nguvu Yesu, nguvu za kutumikia, ongoza bidii Yesu. Mungu wa kweli, Mungu wa haki, asante kwa kazi kubwa utafanya hapa. Tunaamini uko pamoja nasi kwa mwanzo hadi mwisho, mu jina la Yesu Kristo, amen.
Amen.
Unga watu
Avunja
avunja nyavu za shetani na wakosaji wao,
ena avunja
avunja nyavu za shetani na wakosaji waokoka.
Yesu we oka maneno
Maneno yake yana nguvu kushinda yote ya zamani, na watu wanapiga mbio kuomba neema ya Mwokozi, wakiyapata masamaha waimba wote sifa Mungu,
kushinda mani na watu kumomba oze wake aimba Mungu wake
wakiyapata masamaha waimba wote sifa Mungu.
aimba
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Basi tunamshukuru Mungu kwa kutupa wakati mzuri kama na hii, na ndugu wetu amekubali kumpokea Kristo katika siku ya leo. Na kabla ya kufanya hiyo tendo, tutamuuliza kwanza majina yake. Unaitwa nani ndugu? Ndugu yetu anasema anaitwa Mugisho Ngabo Prince, na tutenda kumswali tu karibuni maneno matatu ili ipate kufanya ushahidi katikati ya imani ambayo atakuwa naikubali. Ndugu Ngabo Prince, unamkubali Yesu Kristo kuwa Bwana na mkombozi wa maisha yako? Eske hakuna mtu mwenye alikushawishi upate kufanya hatua hii? Na tunatafuta kuuliza kama unakutana kinyume, majaribu magumu inakupata juu ya imani, unaweza tena kumkana Yesu? Na kama banakwambia kama kwa Yesu hakuna msaada, lakini ukienda kubafumu ndio utapata msaada, unaweza enda kule? Na kama tena unajikutana baba yako wala mama yako anakuzuru juu ya imani ya Yesu Kristo, unaweza kuikana upate kumpata shauri ya baba? Basi kwa ushuhuda ya ndugu huyu tunaenda kutimiliza kazi ambayo Mungu alituambia tutamfanyia, na tutaenda kumbatiza katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu Kristo tunasema asante kwa ulinzi na uchungaji, rehema, neema na faraja, uwezo, mamlaka na ufunuo.
Furaha dunia atuongoza kwa neema na tushindi.
Awe na upako, awe na nguvu, awe na ujasiri.
Tazama yupo pamoja nasi, neema haitaisha kamwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Tazama yupo pamoja nasi, neema haitaisha kamwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Tazama yupo pamoja nasi, neema haitaisha kamwe. Haleluya,
Basi tutenda kumswali ndugu, kwa majina unaitwa nani?
Elia Kulondwa.
Elia Kulondwa. Hakuna mtu aliyekushawishi upate kumpokea Yesu, na hakuna mtu ambaye atakaye kufanya upate kuifata hii imani kwa mashauri yake mwenyewe.
Hapana.
Elia Kulondwa, kama wanakuambia kwa Yesu hakuna msaada, lakini katikati ya njia za mashetani ndio kwa msaada. Yesu unaweza kana Yesu ufate njia za mashetani? Elia Kulondwa, kama unajikutana baba yako mama yako anakuzuru juu ya imani ya Yesu Kristo, unaweza tena kuikana upate kupata mashauri yake uache imani? Basi kwa ushuhuda ya huyu ndugu tutaenda kumbatiza, lakini tutambatiza katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen. Afahamu ni nani ayaona wazi, lakini najua mapito ya Mungu kwa nini afale.
Roho Takatifu aletaye amani, pamoja na nguvu mpya, faraja mpya mnamo jina lako tukufu.
Lakini najua mapito ya Mungu kwa nini afale. Lakini najua mapito ya Mungu kwa nini afale.
Tena lakini
Najua mapito ya Mungu kwa nini afale. Njiani sijui maana yoyote, lakini nitayafahamu. Kwa nini kuzisumbukia kwa bure taabu na shida za Mungu?
Kwa nini?
Kwa nini kuzisumbukia kwa bure taabu na shida za Mungu?
Jina la Bwana wetu Yesu Kristo lisifiwe.
Amen.
Basi tutenda kumswali ndugu yetu, jina lako naitwa nani? Jina lake anaitwa Akili. Akili nani? Haleluya.
Amen.
Kwa majina anaitika kujina la Akili Mayumpa, na tunatafuta kumswali ndugu. Unakubali kumpokea Bwana wetu Yesu Kristo kuwa Bwana na mkombozi wa maisha yako? Na ikiwepo kunaweza kuwa majaribu, shida, matatizo inakukumba katika imani, unaweza tena kumkana Yesu? Kama baba wala mama wanakuzuru ama marafiki wanakuzuru juu ya imani ya Yesu, unaweza kumkana Yesu ukafata mashauri yao? Na kama unajikutana imani ya Yesu inakuonekana kukuongoza, utakuwa tayari kuitika kila gisi itakavyo kuongoza mkila tendo. Basi kwa ushuhuda ya huyu ndugu tutaenda kumbatiza katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen.
Bwana Yesu Kristo uliyekuwa Mungu kwa ajili ya mataifa, jina lako takatifu kuliko vitu vyote.
Pendo kubwa linalotoka moyo wangu, e Mungu wangu, nakuomba nijaze pendo lako tele.
Roho Takatifu impate kijana huyu, rehema mpya, faraja mpya, uwepo mpya. Bwana, ufanye maagano pamoja naye, kwa sababu mwisho kuliko mwanzo. Ukae ndani ya maisha yake,
Haleluya, ni pendo kubwa linalotoka moyo wangu, e Mungu wangu, nakuomba nijaze pendo lako tele. Haleluya, ni pendo kubwa linalotoka moyo wangu, e Mungu wangu, nakuomba nijaze pendo lako tele.
Baba wa mbingu, tunamwombea huyu kijana nguvu za Roho Takatifu, mamlaka toka juu mbinguni, yaani Roho Takatifu akusaidie mwa safari ya kwenda mbingu, kwa jina la Yesu, majaribu na majaribu, ushinde nguvu za giza. Tunamwombea kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi tunamwona ndugu amekuja kubatiziwa, sijue jina lako naitwa nani ndugu?
Bariki Prosper.
Kwa majina anaitika kujina la Fariji Prospere. Haleluya.
Amen.
Na tutaenda kumswali ndugu, unakubali Yesu kuwa Bwana na mkombozi wa maisha yako?
Ndio.
Na unamkubali kumpokea Yesu Kristo katika shida, katika magumu, katika njaa, katika matatizo yote iwezekanao kujitokeza?
Ndio.
Na tunaendelea kukuuliza kama Panajitokeza mashauri ingine ambayo itakuonesha kama kwa shetani ndio kuko msaada, kwa njia ya wafumu ndio unaweza kupata njia ya kunusurisha maisha. Unaweza kufuata ile mashauri na kana Yesu. Basi kwa ushuhuda ya ndugu tutaenda tukambatiza katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen, amen, amen.
Baba, katika jina la Yesu tunasema asante kwa ajili ya mpendwa huyu.
Ni pendo kubwa linalotoka moyo wangu.
Roho nguvu za Mungu zimrudishe mahali aliko, msaada
E Mungu wangu nakuomba, nijaze pendo lako tele.
uwezo, nguvu mpya, ukamwongoze kupitia Roho Mtakatifu.
Haleluya, ni pendo kubwa linalotoka moyo wangu.
Roho zote za kidunia Roho
E Mungu wangu nakuomba, nijaze pendo lako tele, nijaze pendo lako kubwa, nibubujishe siku zote.
Baba wa mbingu, kupitia uweza, kupitia mamlaka ya jina la Yesu, Baba wa nguvu zote, ninamwombea huyu ndugu Roho Mtakatifu aone maisha yake, amutie nguvu, amsaidie kwa safari ya kwenda mbinguni, umjaze Roho, umjaze umjaze mamlaka, azidi kutumikia katika roho na
Rohoni niwe na juhudi, nitumikie Bwana Yesu. Hazina yangu ipeleke kwa watu waliopotea, wafahamishe pendo kubwa ulilo nalo Mungu wangu.
basi usimutenge na wewe, bali
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Basi tunamwona ndugu amekuja kubatizwa, sijui kwa majina anaitwa nani? Kwa majina anaitwa Baraka Alexi. Haleluya.
Amen.
Ndugu Baraka, unakubali kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na mkombozi wa maisha yako? Na kama kunatokea shida, magumu, matatizo, majaribu tofauti, unaweza tena kukamkana Yesu kwa sababu ya majaribu? Na kama wanakuambia kwamba kwa Yesu hakuna msaada, lakini kwenda katika njia za wafumu, njia za watenda mabaya ndio utapata msaada, unaweza kufuata hizo shauri ukamwacha Yesu? Basi kwa ushuhuda wa ndugu mwenyewe tutaenda kumbatiza katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen. Amen. Amen.
Baba, katika jina la Yesu tunasema asante kwa ajili ya utulivu na roho mpya iwezekanao kukaa ndani mwako, roho mpya na nguvu mpya iletavyo furaha na amani, ili jina lako liwe bora katika dunia yote.
Alina yote kwa njia yote, imani ya Yesu Bwana.
Roho Mtakatifu amkutumikie nguvu
Haleluya. Kwa damu nafunguliwa,
uwezo mpya, mamlaka mapya msogelee. Roho Mtakatifu atokaye mbinguni kwa ajili ya watu wote wenye kumpokea Kristo.
kwa damu nafunguliwa, Haleluya. Kwa damu nafunguliwa, kwa damu nafunguliwa, Haleluya. Kwa damu nafunguliwa, kwa damu nafunguliwa,
Baba wa mbingu, ninamwombea huyu kijana mjina la Yesu,
kwa damu nafunguliwa, kwa damu nafunguliwa.
umutie nguvu kutoka ufungulivu. Baba,
Barua za deni na mashitaka alizipasua zote, kwa damu nafunguliwa, kwa damu nafunguliwa, kwa damu nafunguliwa, kwa damu nafunguliwa.
Yesu, umutie Roho karibu kwake, awe kiongozi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi tunamwona ndugu anakubali kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na mkombozi wa maisha yake. Tutenda kumswali kwa majina, naitika kwa jina la nani? Kwa jina la nani? Anaitika kujina ya Kito Ishara. Ndugu Kito Ishara, unakubali kumpokea Yesu kuwa Bwana na mkombozi wa maisha yako? Kama kunatokea majaribu, mashauri mabaya kwa ajili ya kuikana imani ya Yesu, unaweza kufuata ile mashauri ukaacha imani? Kama wanakwambia kama kuwafumu Ndio unaweza nusurisha maisha. Unaweza ukafata shauri ya mafumu ukaacha imani. Kama unajikutana watu wanakusumbua juu ya imani, banakupatia mashauri ingine, baba wala mama, rafiki wala jirani, unaweza ukafata mashauri yake ukakana imani ya Yesu. Basi kwa ushuhuda ya ndugu huyu tutaenda kumbatiza katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Amena. Yapita fahamu, ni nani ayaona wazi?
Nguvu zako ni
Lakini najua mapito ya Mungu, kwa nini yafale?
heshima, Roho Mtakatifu ionekane kumshukia na kumiliki,
Lakini najua mapito ya Mungu, kwa nini yafale?
ili jina lako libarikiwe. Roho Takatifu
Lakini najua mapito ya Mungu, kwa nini yafale? Njiani sijui maana yote, lakini nitayafahamu. Kwa nini kuzisumbukia kwa bure taabu na shida za Mungu?
Baba, kupitia uwezo la Yesu, Mungu wa kweli, Mungu wa haki, fungua maisha yetu
Kwa nini kuzisumbukia kwa bure taabu na shida za Mungu?
Roho imani. Yesu mushindie, umutie nguvu, umutie bidii kwa jina la Yesu, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi tunamuona dada. Dada, unakubali kumpokea Yesu kuwa Bwana na mkombozi wa maisha yako? Kwa majina unaitika kwa jina la nani? Kwa majina anaitika kwa jina la Chikuru Takobajira. Shukuru Takobajira. Dada, unamkubali kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na mkombozi wa maisha yako? Na kama kunatokea majaribu wala shida yoyote, unaweza tena kukana jina la Yesu kwa kufata mashauri mageni? Kama wanakuambia kama dada anapashwa kusukiwa, imani ya kutosikiwa ni imani ya dhambi, unaweza kusikia ile mashauri unafuata imani ya kusukiwa? Kama wanakuambia kama bafumu ndio wanachungaka watu kuliko jina la Yesu, unaweza fuata ile mashauri uache jina la Yesu? Basi kwa ushuhuda wa dada tutaenda kuambatiza katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Yes.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, jina lako libarikiwe na mapenzi yako yatimizwe.
Ni pendo kubwa linalotoka moyo
Nguvu zako ziko pamoja nasi, ulinzi wako ni kwetu, mamlaka yako ni pamoja na sisi Kristo.
E Mungu,
Umulinde binti huyu, umupake mafuta,
nakuomba nijaze pendo lako tena.
umuepushe na kila hatari na kila kusudio mbovu, ili damu ya Yesu.
Haleluya, ni pendo kubwa linalotoka moyo wangu. E Mungu wangu, nakuomba nijaze pendo lako tena.
Kupitia uwezo na mamlaka ya jina la Yesu,
Haleluya, ni pendo kubwa linalotoka moyo wangu.
umutie nguvu Yesu, nguvu za kutumikia, nguvu za kuabudu, nguvu za ongezea mamlaka, ongezea
E Mungu wangu, nakuomba nijaze pendo lako tena.
kwa
Haleluya, ni pendo kubwa linalotoka moyo wangu. E Mungu wangu, nakuomba nijaze pendo lako tele.
Jina la Bwana wetu Yesu Kristo lisifiwe.
Amen.
Basi tumemwona dada amempokea Yesu Kristo kuwa Bwana na mkombozi wa maisha yake. Tutaenda kukamswali. Jina lako naitwa nani dada? Jina lake anaitwa kwa jina la Asifiwe Plamedi. Asifiwe Plamedi, unakubali kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na mkombozi wa maisha yako? Na tunatafuta kuuliza kama kunatokea mashauri ingine, Ya kuambia kama kwa Yesu hakuna msaada, lakini uende utafute bafumu. Unaweza katala Yesu juu ya mfumu?
Hapana.
Kama unajikutana mashauri na kwa mingi katika dunia, wanakuambia kama dada atakuwa anajipodoa, imani ya Yesu inabidi kukuwa najipodoa. Unaweza fuata ile mashauri naache imani ya Yesu?
Hapana.
Na kama baba yako wala mama yako anakusumbua, unajikutana majaribu inakuwa ya mingi juu ya imani ya Yesu, unaweza fata mashauri ya watu uache imani ya Yesu?
Hapana.
Basi kwa ushuhuda ya dada tutaenda kumbatiza katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen, amen, amen.
Baba, katika jina la Yesu tunasema asante.
Yesu asifiwe duniani pote.
Neno lako rehema zako, zako moto na nguvu zako zitakuwa zikimbariki Roho Mtakatifu ndani mamlaka ya Bwana itampa usafi wa moyo na wa dhamiri.
Asifiwe Yesu asifiwe duniani pote. Asifiwe, Baba we asifiwe duniani pote.
Mungu Roho Mtakatifu kusaidia kuwa mtu bora, mtu mwenye maarifa iletayo amani kwa mashauri ya Bwana.
Atukuzwe, atukuzwe Yesu we atukuzwe duniani pote. Asifiwe, asifiwe Baba we asifiwe duniani pote. Asifiwe, asifiwe Yesu we asifiwe duniani pote. Asifiwe, asifiwe Baba we asifiwe duniani pote.
Baba wa mbingu, nimwombee Mungu wa kweli, Mungu wa haki, Mungu wa kanisa, utie nguvu dada, utie uwezo,
Asifiwe, asifiwe Yesu we asifiwe duniani pote.
akuthishe mstari wa
Atukuzwe, atukuzwe Baba we asifiwe duniani pote.
utukufu, akufikishe
Aweke
Asifiwe Yesu we asifiwe duniani pote. Asifiwe, asifiwe Yesu we asifiwe duniani pote.
Baba, katika jina la Yesu nasema jina lako ni bora kuliko majina zote.
Asifiwe Yesu we asifiwe duniani pote.
Nguvu zako zikiwepo pamoja nasi Bwana. Roho Mtakatifu kuongoza aletaye usalama, amani na uzima wa Bwana ipate kukaa pamoja na mataifa yabariki leo.
Atukuzwe, atukuzwe duniani pote. Asifiwe, asifiwe, asifiwe duniani pote. Atukuzwe.